Mafanikio ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imeongeza bajeti ya utafiti wa kilimo kutoka bilioni 7.3 hadi bilioni 11.63. Huduma za ugani kutoka milioni 600 hadi bilioni 11.5. Umwagiliaji kutoka bilioni 17.7 hadi bilioni 51 na uzalishaji wa mbegu kutoka bilioni 5.2 hadi bilioni 10.8. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imeongeza fedha za ununuzi wa nafaka kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi NFRA na Bodi ya Mazao Mchanganyiko CPB kutoka shilingi bilioni 19 mwaka 2020-21 hadi bilioni 119 mwaka 21-22. Hadi Aprili 2022 fedha hizo zimewezesha ununuzi wa tani 183,45,384 za mpunga, mahindi na mtama ambazo zitauzwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za ugani, kipindi hicho serikali imewezesha ununuzi wa pikipiki 7,000 kwa ajili ya maafisa ugani ili kurahisisha usafiri. Vishikwambi tablets 384 kwa maafisa ugani, visanduku vya extension kits 6700 kwa maafisa ugani na vifaa vya kupimia udongo soil scanner 143 kwa halmashauri 143. Jumla ya bilioni 9.29 zimetumika kununua vifaa hivyo. Mheshimiwa Spika, eneo linalomwagiliwa limeongezeka kutoka hekta 695,045 mwaka 2021 hadi kufikia hekta 727,000 mwaka 2022. Ongezeko hilo sawa na asilimia 60 ya lengo la kufikia hekta milioni 1.2 mwaka 2025 lililoelekezwa katika ilani ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imesimamia dhana ya kilimo ni biashara kwa kuimarisha mahusiano ya kimataifa ambayo yameifungua fursa ya masoko na mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Jitihada hizo zimewezesha kupatikana kwa fursa za masoko mapya ya mazao ya nje ya nchi ikiwemo soko la parachichi katika nchi za India, Afrika Kusini, ndizi nchi ya Kenya na mchele Ubelgiji baada ya kukidhi vigezo vya ubora. Aidha, upatikanaji wa masoko umeongeza mauzo ya kilimo nje ya nchi ikiwemo mchele kutoka tani 184,524 zenye thamani ya shilingi bilioni 176 mwaka 2020 hadi tani 441,909 zenye thamani ya bilioni 476.8 mwaka 2021. Vile vile mahindi kutoka tani 92,000 zenye thamani ya bilioni 58 mwaka 2020 hadi tani 189,277 zenye thamani ya bilioni 72 mwaka 2021 na parachichi kutoka tani 6,700 zenye thamani ya bilioni 14 mwaka 2020 hadi tani 12,000 zenye thamani ya bilioni 24.9 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho serikali imeongeza mtaji katika benki ya maendeleo ya TADB kutoka bilioni 60 hadi kufika bilioni 268, sawa na ongezeko la asilimia 346. Kutokana na ongezeko hilo, TADB imeweza kutoa mikopo ya shilingi bilioni 116 kwenye miradi 197 ya maendeleo na kufanya jumla ya mikopo iliyotolewa toka kuanzishwa kwake kwa benki kufika bilioni 482.4. Aidha, benki hiyo imewezesha wakulima milioni 1.5 kupata dhamana ya mikopo yenye kiasi cha bilioni 144. Mheshimiwa Spika, serikali imewezesha kupunguza riba za mikopo ya kilimo katika benki za kibiashara kutoka kati ya asilimia 17 mpaka 20 hadi kufika asilimia 9. Punguzo hilo limewezesha wakulima kununua pembejeo kwa ajili ya uzalishaji, kuanzisha na kufufua viwanda vidogo ili kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Pia serikali imetoa ruzuku za pembejeo za kilimo kwa mazao ya korosho, tumbaku na pamba zenye thamani ya shilingi bilioni 178.8. Kadhalika, katika kipindi hicho serikali imewezesha uundaji wa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa vyama vya ushirika, ununuzi wa magari 15 kupitia vyama vya ushirika, pikipiki 137 na kompyuta 82 kwa ajili ya kuimarisha ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini. Jumla ya shilingi bilioni 2.4 zimetumika kuunda mfumo na kununua vitendea kazi.
Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine na matokeo ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi mbalimbali ni kama ifuatavyo. Nchini Ufaransa, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imesaini mkataba wa mkopo wa masharti nafuu wenye thamani wa euro milioni 80 sawa na bilioni 210 wenye lengo la kuimarisha benki hiyo na kutoa mikopo ya muda mfupi na mrefu katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, uwekezaji mkubwa katika sekta ya mbolea. Kwa sasa kiwanda cha Intracom Fertilizer Limited kutoka Burundi kinajenga kiwanda kikubwa cha mbolea katika jiji la Dodoma chenye thamani ya dola milioni 180 na kinatarajiwa kutoa ajira za kudumu kwa wafanyakazi 3,000 na kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mbolea tani 600,000 kwa mwaka. Vile vile upanuzi wa kiwanda cha Minjingu kutoka tani 100,000 kwenda tani 500,000 za mbolea, uwekezaji wa dola milioni 20. Mbali na jitihada hizo, pia jitihada kubwa za kufungua masoko kwa ajili ya mazao ya kilimo, ambapo hapo awali ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa inayotukumba. Hivyo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutokana na juhudi zake za kuimarisha mahusiano na mataifa wanachama wa EAC na mataifa mengine, jambo ambalo limechochea uondoaji wa vikwazo 56 vya kibiashara kati ya 64 vilivyokuwepo kati ya nchi ya Tanzania na Kenya. Hii ikiwa ni mafanikio ya utekelezaji wa makubaliano kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Jitihada hizi zimepelekea ukuaji wa biashara wa kati ya Tanzania na Kenya kufikia dola milioni 905. Upatikanaji wa soko la China kwa ajili ya mazao ya maharage ya soya, jambo ambalo limetoa fursa ya soko la uhakika kwa wakulima wa mazao hayo.